Sema haleluya. Kamanda, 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 kamanda. Unasikia hizo kelele za watu wa daraja la ukombozi? Nikisema kamanda, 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 sema kamanda nipo. Kamanda nipo. Alafu nikiuliza lindo limekaaje? Sema lindo limekaa sawa. Alafu kuna neno nitakwambia. Haleluya. Kamanda, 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 kamanda. Sasa kule kwetu watu tunasimama kama makamanda. Sema amina, haleluya. Kama unaweza kusimama utasimama, kama huwezi siwezi kukuletea imani ya kwangu, ila nataka nikuletee changamoto. Unajua maafande wahitaji majina, naitana kamanda. Sisi ni makamanda wa Yesu. Mbingu zimetutambua. Kila mtu hapa ni mlinzi wa mwenzie. Sema amina, haleluya. Kamanda, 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 kamanda. Lindo limekaaje? Lindo liko fresh, lindo liko sawa. Mwangalie jirani yako afu mshike mkono. Mwambie vipi, ni kamanda wako naweza nikakuachia lindo? Ukiona simu haieleweki, ukienda mahali wako ukienda na simu yako. Piga Yesu makofi kama naamini hivyo. Hebu angalia vizuri huyo kamanda uliyekaa naye. Mgeukie uangalie sura. Mwambie vipi, naweza nikakuachia lindo? Nilisema hivi, ukiona umekaa na mtu asemi, aongei, hatikisi macho, hana kiti, hana kiti. Usikae na mtu bure, amina. Usikae na mtu ambaye haongei, hatikisiki, hazungumzi. Wakati injili hii tunashirikishana. Haleluya. Hebu mshike mkono, ukiona nakupa hivi, hana kitu wala sio zako. Nimesema mshike mkono. Unajua wengine wana nyodo, hata simu hawana, lakini analinda. Huku akipa pesa. Angalau kwa Yesu nipeleke mwenyewe. Haleluya. Yeah. Mwambie jirani yako ni usiku wa kusemezana. Humu humu tunaweza tukasemezana mambo yakakaa sawa. Na mimi niliwaambia mabinti ambao muolewi, usikae na aliyeolewa. Kaa na asiyeoa. Ili wakati wa kusemezana unaweza kusemezana moja kwa moja. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa wewe kaa kama aliyepoteza hela, alafu ndio utajua dunia ya kwako ama sio ya kwako. Sasa kijana kama umekaa na aliyeoa ama kwa mfano kama Regina pale atakiwa ame. Amekaa. Ni kiongozi. Asante mdogo wangu, anasema mimi ni kiongozi. Lakini ukipata muda wa kusemezana naye, semezana na nyumba yako. Haleluya. Yesu makofi na vigelegele. Anasema wako wengi. Mimi nafikiri niko kwenye mizaha, kumbe mimi niko kwenye utumishi. Niko kwenye serious prayer. Serious talking. Amina. Naongea kitu kilicho hai. Wawili wakasemezana, watatu wakasemezana. Tukikaa hapa tutakufa. Tukiondoka tutakufa. Tusipoondoka tutakufa. Tukikaa hapa tutakufa. Tukiondoka tutakufa. Tukienda mjini tutakufa. Tukienda kwa Washami watatuua. Sasa tuchague, twende kule. Jaza mwenyewe. Sema kule. Wewe kaa, wewe kaa kati, sema kule. Twende kule. Kuna kizingiti mbele. Tukikaa tutafanyaje? Tutakufa. Sasa tufanye nini? Lazima tokee kijana mmoja mwenye akili. Sema amina, haleluya. Naongea na watu, naongea na watu. Lazima tokee mtu mwenye nini? Mwenye akili. Atakayebadilisha situation. Kapasa network ikae sawa. Frequency zikae sawa. Isivyokuwepo viwepo. Visiyojulikana vijulikane. Waliofichwa waonekane. Waliowekwa chini wawe juu yao.
Kanisa langu limejaa vijana, na kama la kanisa la vijana, ninaomba wazee waje, maana kanisa la vijana tunaweza tukapeleka mambo afu wenye dini wakatupeleka pasipojulikana. Wewe spika unasikia? Ngoja nirudi huku. Hivi mmenipa saa ngapi? Ni saa moja. Sema amina, haleluya. Mziki umeutaka? Sema amina, haleluya. Alafu mimi Mnyakyusa wa watu sina haya. Ninaongea. Sema amina, haleluya. Sikiliza, mwambie jirani yako, akili yako inafanya kazi. Nimesema leo usiku wa kusemezana. Kwani sijakwambia mapema? Sijakwambia mapema. Hebu naomba jamani, tukae kama tukae. Uliokaa peke yako wewe ni mauaji. Amia kwa mwenyekiti ili msemezane. Wewe mwenye mauaji amia hapa. Usikae pale. Kwa nini mkono? Amia. Na wewe hiyo t-shirt weka sehemu nyingine. Hakikisha kila mtu amekaa na mtu. Sema amina, haleluya. Hebu mshike mkono. Mwambie akili unazo. Amesema nazo. Ukiona na kujibu shiki ama kiti. Ukiona na kujibu kama taki ama nini? Ama kiti. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili. Swali la pili. Kama unazo akili, unatambua ulipo na unatambua unapokwenda, muulize hivi. Alafu swali la tatu muulize, wewe unajitegemea ama wewe ni tegemezi? Unaishi kwa mjomba ama unaishi kwenye geto lako? Nimesema ni usiku wa kufanya nini? Nimesema ni usiku wa kufanya nini? Ni usiku wa kufanya nini? Muulize swali, jamani, swali ulizo tu. Na kujibu maswali. Alafu swali la nne, kama unaishi kwa mjomba, kama unaishi kwa babu, kwa nini unasumbua akili za wanawake? Kwa nini unasumbua akili za wasichana? Kwa nini unasumbua akili za wadada? Anawekeza moyo kwa huyu anayekaa kwa mjomba. Anawekeza moyo kwa huyu anayekaa kwa mama mkubwa. Anawekeza moyo. Nimesema kwa jina la Yesu. Bila shaka utakuwa unanielewa nilikuwa naelekea wapi. Sasa mtu unawekeza moyo, kumbe na yeye kuna mahali anatoa taarifa, nitachelewa kurudi. Alafu anasema tuambie, utakula huko huko ama utakula hapa? Alafu huyu anakutana na Recho, anamwambia Recho, my dear, yaani wewe kama uliumbwa Alhamisi ama Jumamosi, Mungu alikuwa na stress, angalia toto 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 kama maji ya kunde hivi, si ya kunde hivi, yani kama mchanganyiko hivi, kama sio ya kunde, yani mtoto umekuwa kama chotara chotara hivi, kama sio chotara hivi, yani mtoto umekuwa kama Kiarabu Kiarabu, chopua nyeusi kama spika za pita, anajiona na yeye ni chotara. Sikia, pata akili, huyo ni mharibifu, anataka kuharibu maisha yako. Mwambie niko nazijua sana, niko nazijua sana. Wadada mpo?
Usiku wa leo tunaenda kurudisha mioyo iliyowekwa kwa watu wasiokuwa na maana. Asiyejua thamani yako achana naye. Acha kujibebesha, achana naye. Ambatana na mtu anayejua thamani yako. Yesu anaijua thamani yako, ndiyo maana alikufa kwa ajili yako, ndiyo maana anawapenda wote. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Punga mkono kama tuko pamoja. Yaani hili ninapokusemesha, kama hutaki kusinzia, hebu twende wote kwenye moto huu. Kama hutaki kulala, kama ukuja kulala hapa, ulikuja kukesha, hebu nikikusemesha na wewe nisemeshe, nikikuongelesha na wewe niongeleshe. Sema amina, haleluya. Unaponiongelesha unanisaidia na mimi nikupe nilichokibeba. Ukikaa kimya sitakupa nilichokibeba. Na wanasema Waswahili, mchuzi wa mbwa, sio wa mbwa, mchuzi wa nini? Wa mbweha. Wa mbweha wa nini? Jamani, aseme mmoja mmoja, wa nini? Wa pesa. Wa mbweha. Wa mbweha, wa pesa. Wa mbweha. Unakunywa ukiwa wa moto. Hamna, sio wa mbweha, wa pesa. Unali wa mbweha. Unanyweka ukiwa nini? Ukipoa au nini? Ndio mkesha wa leo. Tunataka tuendeshe kama kile kitu cha moto ili kila mtu apate moto. Sema amina, haleluya. Kuna mahali nilienda nikawaambia vijana, tunatakiwa tuwe na watu aina tatu. Andika kama umekuja na kitu. Andika. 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 Kichwa cha habari: fanyika chombo kingine. Fanyika chombo kingine. Kama kijana, fanyika chombo kingine. Wasikuzoee. Wewe sio chombo cha starehe. Fanyika chombo kingine. Alafu vijana wana akili kama za mtu. Wanaagizana vipi pale? Tayari. Jamani, uongo uongo. Asante sana mlioko juu, ndio maana mlikaa juu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani wa hapa wana akili zao tofauti na wale walio juu kule. Na ndio maana Biblia inasema aliye juu usimsubiri ashuke, mfuate kule kule juu. Hata methali zinatusaidia kuelewa. Sema amina, haleluya. Mwambie jirani yako mshike mkono, usijikunyate. Mwambie fanyika chombo kingine. Hivyo ulivyo unatakiwa uwe mwingine. Jambo la pili, unatakiwa uwe mwingine kiakili, kihisia, kimatendo, kimaamuzi. Fanyika chombo kingine kiakili, kihisia, kimaneno. Amina. Na kitu kingine nimesema na kimatendo. Ulivyo jana usiwe leo. Kanuni ya wana falsafa, ulivyokuwa jana usiwe leo. Alafu jiseme naweza kujiamulia mwenyewe. Sema amina, haleluya. Naweza, tuseme wote. Ninaongea na watu naongea peke yangu. Nitawaacha, najua mimi nimetoka nyumbani nimejiandaa kukusaidia. Tuseme wote. Sema tena kwa sauti. Naweza kujiamulia mwenyewe. Jambo lingine, naweza kupata mtu sahihi mwenyewe. Sio kutafutiwa, sio kupewa. Hatupeani vitu vya kiroho.
Vitu vya kiroho unajibidisha mwenyewe. Mabadiliko hayaji kwa kupeana. Mabadiliko yanatoka kwenye maamuzi ya mtu anataka kuthubutu. Afanye nini kilicho mbele yake, atoke wapi. Lakini jambo jingine, jiulize, umekutana na mimi mjini, asili yako wewe ni nini? Mazingira yako yanafananaje? Kijijini wakoje? Ndugu zako wakoje? Wazazi wako wakoje? Usijichanganye na mtu aliyetoka kwenye mazingira mazuri. Anza akili zako mwenyewe, kumbuka ulikotoka, ndipo nguvu ya mabadiliko inaanza kutokea. Usipojua kukumbuka ulikotoka, usipojua kukalkulate maisha yako, huwezi kufanya tena, huwezi kuwa mtu mwingine, huwezi kuwa chombo kingine. Ukitaka kuwa chombo kingine, jichunguze ulipo, alafu jiangalie ulikokwenda. Nyuma umeacha nini na mbele unafuata nini? Ndio maana Waswahili wanasema nyuma hauna mbele wala una nyuma. Mimi nimekataa. Mbele kuna kitu nimeacha, nyuma kuna kitu nimekiacha, na kuna mbele kuna kitu nakifuata. Mimi sio mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Ndio maana Mungu alinipa kisogo, akanipa na uso. Hata kama uso wangu na pua yangu ni ya Kibantu, lakini najiita mimi mzuri na pua nzuri, na nikikaa kwenye kioo najitangazia katika Wafilipi 4 sura Wafilipi 4:13, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haya ni maisha yako, haya ni maisha yako. Ukiamka asubuhi, jambo lingine unajitamkia nini? Ukikaa kwenye kioo unajiambiaje? Unajiambia mimi naweza ama unajiambia mimi nimefeli? Angalia sura yangu imebonyea kama ndimu ya juzi, sijui kama nitaolewa. Angalia, yalikuwa anasema haleluya, sasa ameshasema amina. Unaanza kujikalkulate, nani ataniona? Sikiliza, akili ikiwepo ndani ya mtu inaleta vitu visivyokuwepo vikawepo. Akili inaweza kubadilisha situation ya maisha yako. Akili inaweza kukutengenezea umaarufu na ujasiri usio wa kawaida. Mtu akiona ana pride kutoka kwako, kwa sababu kuna vitu unavitema, kuna vitu unavitoa, kuna vitu unavikiri, kuna vitu unavitamka, na anayejitamkia vitu huwa anaogopwa. Anayejitamkia vitu huwa anafanya vitu vinafanyika. Sasa vijana tunatakiwa tufikie hiyo hali, tutoke kwenye uhalisia wa vitu kwamba sisi ni wa hapa, sisi tu ni kuburudishana kwenye mikesha. Aliyeanzisha ufunuo huu hakuanzisha kwamba ni mikesha ya burudani, alianzisha hii mikesha ya kutiana akili, ya kutiana hamasa, ili watu tuende tunapoelekea, ili uweze kubadilisha. Jambo lingine la pili, ama kutoka kwenye ufahamu mdogo nenda kwenye ufahamu mkubwa. Toka. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia mtu, anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako uende katika nchi nyingine. Ukifika huko ndiko nitakapokubariki. Haleluya. Ninaongea na mtu, ndiko nitakapokubariki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nitalikuza jina lako. Maana yake wewe una jina, ndiyo maana jina lako lilipo ndipo ilipo neema yako. Haleluya. Ndio maana mtu akitaka kukuchezea anachukua jina lako. Kama mtu anataka kuharibu taswira yako anachukua nini? Jina lako. Kuna siri gani kwenye jina? Jina lilipo ndipo ulipo utu wa mtu. Jina lilipo ndipo ilipo neema ya mtu. Sio kama naongea na watu hapa. Jina lilipo ndipo ilipo taswira yako. Mtu anaweza kukupiga kupitia nini? Jina. Na haya Wapentekoste hatuna. Tunasema Yesu alimaliza yote wapi? Msalabani. Lakini mimi leo hapa, kama Bwana angeniruhusu niipige asili yako, hata wewe ulikuwa huna mapepo na ukuzani una mapepo yatapanda. Kwa nini?
Tumechokoza visivyochokozeka. Sasa tunaachana hivi hivi, tumekutana mjini, tunaachana kimjini mjini. Sitaki kuwa kafara mimi. Kwa hiyo nikikutana na vijana nawapa challenge. Hama. Haleluya. Mimi nimezaliwa kwenye familia. Labda niongee na watu kama mimi. Kama tuko pamoja, punga mkono wako mimi. Wangapi wamezaliwa kwa wazazi wanapika pombe zile za kienyeji? Nyosha tu mkono, sio dhambi. Nyosha mkono. Au umesomeshwa na pombe za kienyeji? Kumbe ni mimi peke yangu ndani. Jamani, hivi wewe ni mtakatifu kuliko mimi nayehubiri? Nimesema hivi, kama wewe nyumbani kwako mama alikuwa anakuachia, naenda kilabuni chochea kuni kwenye komoni nikute imeiva. Alafu ile komoni asubuhi inakuwa tamu kama uji. Niko wapi kitambaa? Asubuhi inakuwa tamu kama nini? Kama uji. Ukiinywa saa saba inachachia kichwani. Alafu huko darasani mwalimu anauliza moja ongeza moja ngapi? Andrea 28. Unafikiri mwalimu akikutazama anaona huyu ni pombe ama ni yeye? Kilichojibu hapa ni nini? Pombe. Haieleweki. Ni maisha hayo. Leo mtoto anacheza mchezo shuleni, ile hela unampa yeye anacheza mchezo, na wamo humu ndani wanamsikiliza. Anaomba nikopeshe za kulipa kesho, baba kinipa. Lakini sisi tunafungiwa maandazi ama ugali ulio baki jana, unaenda nao hapa mpaka Gongo la Mboto karibu. Jamani, kweli si kweli waliosoma kama sisi? Hakuna kurudi, ni huko huko. Maisha hayo. Mimi nimebadilisha, nimefeli darasa la saba, nikakalili kwa jina lingine. Na majina mengi nikikutajia niliyokalili shule. Yaani nimesomea jina la mtu majina mengi. Nikafeli, nikaenda Lukuyu, nikapewa jina. Sisemi, usije ukaniita. Nikafeli, nikaenda shule nyingine, naitafuta elimu. Nikafeli. Maana darasa la watu 90 afaulu hata mmoja. Mnahama kijiji, mnaenda kijiji cha pili. Kwa nikiitwa Edgar, kuna jina hili Edgar sio la kwao, la mtu. Sasa mama akaniambia achana kwenye kijiji chetu, familia yetu haina elimu. Ndio maana mimi na hasira. Ninapopita kwenye eneo la maombi mtu hataki kuomba, ninagombana naye kwa sababu mimi kuna mali nimetolewa. Kama kuna mtu kuna mali ametolewa, nione mkono juu. Kama kuna mtu kuna mali aliangushwa, nione mkono juu. Hawa watu huwezi kufanana na wewe. Hawezi kufanana na wewe, umezaliwa kwenye dini. Haujawahi kutana na changamoto za maisha. Mama mimi mlezi, baba mlezi, mjomba mlezi, sijui nani mlezi, sijui nani mlezi. Huyu ana kilabu chake, mama ana kilabu chake, na mimi nikawa na kilabu changu. Sasa tukirudi nyumbani wote tulishakuwa na vilabu. Alafu baba yuko zaidi, mimi niko zaidi. Tukakutana barabarani. Siku moja nikazipanga na mzee. Akanipiga nikakwepa. Na mimi nikamfumua. Akasema, kumbe wewe umeshakuwa. Akasema subiri. Alinipiga ndonga moja mzee. Nilienda kulala kwenye vile viwese vidogo vinavyokuwa, nikajichomeka pua mule ndani. Mama anaenda kunitoa, ukimtoa mimi na wewe, wakaingia ndani wakaniacha kwenye kiwese. Pombe ilipoisha ndio nikagundua nimejichomeka kwenye nini? Kwenye kiwese. Leo ninataka nikwambie, baada, hebu sema ehe, baada ya kukutana na Yesu akalibadilisha taswira na mtazamo, akaweka mtazamo mwingine, akabadilisha.
Bomoa madhabahu iliyokuwepo ya mpaka. Mungu akanipeleka kijijini, nikashughulikia madhabahu, nikaambiwa kuna mzimu wa makajoka huko hapa, hauruhusu waolewe, hauruhusu elimu. Wadogo zangu, kuna mmoja mwingine anafanana anatembea na mguu, tunafanana kweli. Unaweza ukaniita jina langu ukamwita yeye, lakini utagundua anachapia mguu. Yule jamaa amesoma mpaka tukaenda kumpulizi, acha utafia shuleni. Sasa niache. Akakalili, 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 akakalili. Akahama, akaenda QT. QT jina lenyewe kama dawa ya UTI. Akaenda U Q Q Q. Nikichapia wale sicheki. Akaenda nini? Akaenda nini? QT. Akasoma we. Sasa mimi nikamuuliza mdogo wangu. Kwa hiyo umeenda QT. Miaka mingapi? Eti. Unajua kuna akili zingine za kushikilia. Eti QT hii inabeba miaka miwili kwa mwaka. Ngoja niseme na watu wenye akili zao. Sema amina, haleluya. Inabeba miaka mingapi? Miwili kwa mwaka mmoja. Yaani form 1 na form 2 unasoma kwa mwaka mmoja. Form 3 na form 4 unasoma na mwaka mwingine. Ni ngapi? Miwili. Nikuulize swali. Alianza form 1 mwaka mzima. Akaenda form 2 mwaka mzima. Akaenda form 3 mwaka mzima. Akaenda form 4 mwaka mzima. Akafeli. Kama si akili ya ziada kutoka kwa msaada wa Mungu, ukapita QT na ukavuka, wewe ni neema ya Bwana imekubeba. Haleluya. Haleluya. Na nina watu ambao wamepitia QT na wamevuka. Kwa nini? Tulishughulikia madhabahu zilizokuwepo. Kwa kitu cha kwanza nilichokifanya kushughulikia madhabahu hiyo, lakini jambo la pili kuleta neema, kuiondoa madhabahu ya mizimu, kuruhusu Yesu aingie kwenye familia. Sema amina, haleluya. Kwa nikashughulikia hizo vitu, na nilipomaliza wadogo zangu, yule ambaye anachapia mguu sasa ameenda kusomea uchungaji, sasa ni mchungaji kule Kibaha, na wengine wameokoka. Mama aliyekuwa anauza kandara alimpa Yesu maisha, alipokufa alikufa na Yesu. Ni tosha kusema, kwa sababu kuna vitu nataka nikwambie, tosha kusema. Kwa nini nimesema hama, toka kwenye mazingira? Hebu tumwangalie mtu mmoja tupate kujifunza kitu kwake. Kitabu hicho ni kitabu cha Nyakati, ama tuanze na ile Yeremia 18 mstari wake wa pili. Mchungaji Peter nisaidie hapo kunisaidia kusoma. Inawezekana mwenzangu ulipita darasa kuruka kama mimi. Mimi kufanya mtihani wa darasa 7 nilikuta uvunguni kwa mama, nimekimbia. Wakanibeba ili nikafanya mtihani nitimize kusudi kwamba na yeye alifanya nini? Alifanya mtihani. We kaa tu alafu uone mambo yatakapokaa vibaya. Nisomee. Chap chap, tunaenda na muda, ameniambia.
Yeremia 18 mstari wa 2.
Mstari wake wa pili.
Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi.
na huko nitakusikizisha maneno yako.
Huko ukishuka huko nitakupa namna ya kushughulikia vitu.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Huyo mtu anasema niliposikia nikaamua kuchukua hatua ya kushuka.
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake
Alipofika huko akakuta mtu mwingine anafanya kazi yake.
kwa magurudumu,
Anafanya kazi yake kwa kutumia magurudumu.
na chombo kile alichokuwa akikifinyanga
Alipokuwa akitazama yule mtu aliyeshuka, akaona yule aliyekuwa anafinyanga hicho chombo,
kilipoharibika
chombo kilipoharibika, yaani ghafla chombo kikaharibika nini?
mkononi mwake,
Mkononi mwa mfinyanzi.
yule mfinyanzi alikifinyanga tena
Yule mfinyanzi hakuchoka, alianza kazi nyingine mpya,
kuwa chombo kingine,
akakitengeneza kikawa chombo kingine. Ndio ujumbe wetu uko hapa.
kama alivyoona vema
Kama alivyoona yule mfinyanzi ukifanya hicho chombo kiwe kingine.
yule mfinyanzi kukifinyanga.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza haya maneno, ni maneno ya watu ambao wanataka kufanyika kwa vyombo vingine katika taswira na muonekano. Mimi naweza nikakuona tofauti na Mungu anavyokuona. Mimi naweza nikakuchukua tofauti na Mungu anavyokuchukua. Unajua kinachotusumbua, tunapimiana maisha. Amina. Tunapimiana. Yaani mtu ananitazama ananipimia. Mshike mkono mwenzako mwambie usinipimie maisha. Nimekwambia huu ni ujumbe wa kushirikishana. Amina. Mshike mkono mwenzio mwambie usinipimie. Muonekano wangu huu usikufanye unipandishe na kunishusha. Niongezee kidogo hapo. Yaani kuna aina ya mtu. Niwahi kutaja dada moja wakati sijaoa. Walioniona before, mimi sikuwa hivi. Nilikuwa mbaya. Wakina mama kidogo walinionaona na wengine zamani sana mwananyamala kabla sijaoa. Watoto wangu wanacheka zile picha. Nataka siku moja Mungu akinipandisha nikafika kwenye eneo fulani, nazichukua picha zote za baskeli kijijini, wakati nabeba machuma boxer, nabeba zote naziweka kwenye mtandao. Huyu ndio Lusekelo. Afu uone kituko chake. Ni huyu, ni huyu huyu. Nikamfuata binti mmoja akanipima. Akanipima. Hii. Yaani akusema neno, yaani akanipeleka chini, akanipandisha, akanishusha. Akasema fyu. Nikaangalia, labda nimejiharibia, labda nimejiharibia. Niko sawa. Nikamfuata mwingine. Kama wewe kijana, kama kuna mtu umemzimia usichoke, endelea kukaza buti. Endelea kukaza buti. Iko siku moja atakuelewa. Haleluya. Sema bila haleluya. Kinachotakiwa ni kubadilisha nini? Mtazamo, taswira, muonekano, usikudanganye. Leo yule mama niko naye kule aliyenizama bao. Yaani kuna siku moja namwambia tu I love you. Unasemaje? Rudia tena. I love you. Faa. Nyota zikasimama hivi. Nikasema sasa mahaba gani haya ya kupigana? Naenda kumuuliza Mungu, anasema ndio huyo huyo. Kanisa babao ndio huyo huyo. Nikahama. Nikaenda, nikakutana na tapeli.
Sema amina, haleluya. Nikakutana na mwanafalsafa mmoja akaniambia hivi, Lusekelo, mtu wa kuoa kwenye maisha, mtu wa kuoa kwenye maisha ni yule anayekupenda. Mwanamke asiyekupenda ukimuoa umeoa bomu. Oa mwanamke anayekupenda, yuko tayari kulilinda hilo penzi mpaka mwisho. Hiyo ndiyo title la mwanamke. Sema amina, haleluya. Kijana, nakupa mausia kama mzee niliyotangulia mbele yako. Usidanganywe na miguu, usidanganywe na miguu, usidanganywe na lipstiki. Na leo kuna fasheni nyingine, leo kuna fasheni nigonge nisigonge kidogo hapo. Kwa kuwa vijana mna shida ya aina hii. Niongee kidogo hapo nisiongee, niongee kidogo hapo nisiongee, kwa sababu mna shida. Na wadada wakasema tutawakomoa. Kuna vinanii nanii jaza mwenyewe vyenye madodoki. Dada na kipindi ya kidodoki ndani. Yaani hapa usinidanganye, hakuna anayenena kwa lugha, hakuna asiyenena kwa nini? Kwa lugha. Na hapa kama tukifanya msako wa Roho Mtakatifu, yaani hivyo vigodoro lazima tuvione. Sema amina, haleluya. Kwa huyo mwanafalsafa akaniambia, oa mke, oa mwanamke anayekupenda, na hiyo shida iko. Kuna nini tena? Watu wajua wameshuka. Tulikuwa tunasubiria kuwapandia huko, kumbe wameshuka. Haleluya. Hey, nimepata vocha. Haleluya. Hapa mtanipa hata mia kasoro imepanda. Sema amina, haleluya. Na hii picha sikupi hata mia. Punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Kwa mwanafalsafa mmoja akasema, kanuni, sheria ya kubadilisha mtazamo ni kumwangalia ni nani anayejisacrifice kwa ajili yako. Asante dada, asante umenitia moyo. Kujega kuweka huko. Upate ufunuo lakini kuweka hela. Uleta kitunga sana ila kuweka hela. Shida hii. Hii shida kweli. Ungabola namna hii. Kwanza leo nisikie watu wana enjoy na mkesha huu. Kama unaenjoy punga mkono namna hii. Kama unishobokei na mimi sikushobokei.
Nakuita kesho. Anasema, unasemaje? Sema haraka haraka. Haraka haraka.
Nitasema kesho.
Nitasema kesho. Mwanamke, mdada, msichana, hebu uwe mwanana, uwe na kinywa kizuri, uwe na maneno matamu, usijifanye
Hey!
umeolewa. Tulia. Yanakuingia, hayakuingii. Utabadilisha mtazamo. Yule uliyemkataa juzi utaanza kumkubali. Huwa mara nyingi aliye sahihi anakuja kama sio sahihi. Lile vazi ulilolitegemea atakuja nalo,
Hatakuja nalo. Atakuja na vazi jingine. Hapo sasa natakiwa ukae kwenye kwa mfinyanzi, akufinyange, utambue huyu ni sahihi ama sio sahihi. Na huyo mfinyanzi
ni Roho Mtakatifu. Atakupa kilicho sahihi
kitakachogusa moyo wako.
Mtazamo wako wa giza
utakupoteza. Umekasirika sana wakati kwenye neno la Mungu.
Unashinda.
Umeoa. Kumbe wewe unasikiliza maadili ya wanandoa wenzako. Nipe mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. James Mangala.
Wewe kurudisha kwenye usingizi. Tupo kanisani.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Tunakemea ili
Tukutane na watu sahihi na wasio sahihi. Nyosha mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika kwa mfinyanzi, akamkuta mfinyanzi
Anafinyanga chombo.
kinaweza kile chombo kilikuwa kibaya, lakini mfinyanzi alikuwa anang'ang'ana
Kukifinyanga. Unaweza ukang'ang'ana hisia, hisia zing'ang'aniwi. Hisia
automatically, hisia zinakuja zenyewe, hazilazimishwi, zinakuja zenyewe.
Na mtu sahihi akija, alama nyekundu ni kupiga taa alama kwenye moyo wako. Kuna moyo mwingine unasema ndio, lakini kama mwenye akili akija, mwambie tumwombe Mungu, usiseme nilikuwa nakusubiri, atakuona wewe ni boya.
Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya.
Ukikipata kitu kilicho sahihi, kitunze kama mboni ya jicho lako, kwa sababu kikiondoka huwa hakijirudiani.
Bahati ni mara moja. Unaweza kuwa mweupe na watu wakajigonga, lakini sio sahihi, na kumbe aliye sahihi
Ni mtu asiyeonekana kwa macho ya watu.
Uzuri wa sura
Haukai kwenye sufuria,
uzuri wa miguu ya bia
haupiki supu.
Walio na miguu ya bia
Wako nyumbani,
walio na miguu kama chelewa
wako kwenye ndoa.
Haya ndio maajabu ya uumbaji wa Mungu.
Punga mikono yako kama tupo.
Hivi ndio
Nikapata mambo ya kitu uzima. Kuwaza kwangu na kutenda kwangu, nawaza kama mtu mzima na ninatenda kama mtu mzima. Kesha huu ufanye wewe kijana utoke kwenye utoto uende kwenye uzima, utoke kwenye kuwa tegemezi. Using'ang'aniane sana na wadogo zako, tafuta sani yako. Na wewe binti unataka kuhama ukapange chumba, unataka uhuru. Uhuru hautakuja kwa kutaka, uhuru unakuja kwa kukomaa akili. Akili yako ikikomaa, unaweza kupewa jukumu hata kama huna ndoa, kwa sababu kinachomfanya mtu ajisimamie ni uwezo wa akili na kujitambua yeye ni nani katika dunia hii. Wengi wana mitazamo mibaya kwamba binti anapokwenda kupanga chumba anatafuta uhuru wa wanaume. Mimi nakataa nao, sikubaliani nao. Binti akitoka anaenda kujifunza mambo ya kuishi na mtu. Tunaowachukua nyumbani wakiwa wanaishi na wazazi wao ndio wanatusumbua, kwa sababu nyumbani mwao kuna mahusiano, hawawezi kusugua sufuria. Lakini aliyepanga chumba ana uwezo wa kusugua sufuria, anaweza kupanga kutandika kitanda chake. Hoa mtu huyo anayejishughulisha. Usioe mtu aliyekaa nyumbani kama mandazi aliyoachwa. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano, sio muda mrefu ataenda kuoa. Nikimuuliza swali, amejipangaje kihisia kwenda kuishi na kiumbe chenye akili kuliko yeye? Na ndio maana maandiko yanasema ukae nao kwa nini? Hivi asiye na akili utakaa nao kwa akili? Maana yake ana akili, na mwanamke huwa anaangalia unayoyasema na anayaamini. Siku kimzingua hutomwaminisha hata kwa ndege ya Mama Samia. Hawa watu wadada, wanasema kweli ama nasema uongo? Hawa watu wakiamua kuambatana na mtu, anaamua kweli kweli. Ila nyinyi wenye vichwa nyinyi, yaani nyinyi mkiona mtu ana miguu kuliko lecho, unabadilisha network. Lakini mwanamke hana tabia hiyo, kwa sababu yeye analinda alichokisema. Maneno ya mwanamke ni agizo na ni agano, akishasema amefunga ukurasa. Na ndio maana wengine hapo mpo, kuna watu mko nao kwenye mahusiano miaka 5, leo navunja hiyo mahusiano. Hayo sio mahusiano, huo ni udanganyifu na udangaji. Kama tunaelewana, sema napokea kwa jina la Yesu. Hakuna mahusiano yanayodumu miaka 7, labda awe anasoma. Lakini kile ukimwambia sijajipanga, tafuta aliyejipanga. Uko kwenye maumivu kwa sababu unaumia na mtu asiyeumia na wewe. Leo ninakupa ushauri na hisia za mabadiliko. Utoke kuwa chombo cha kawaida, ufanyike kuwa chombo kingine. Nataka nikuhakikishie maneno haya ni dawa. Ukiyazingatia na ukayafanya, utaheshimika na kuna mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya.